Leo hii napenda kuwajulisha umma kwamba siku ya tarehe 23 ambayo ni kesho, tuna tukio maalum la kutambua na kuwatunuku walipa kodi bora wa mwaka wa fedha 2023/24, kwa maana mwezi ulioanza kazi iliyoanza mwezi Julai 2023 na kuishia Juni 2024. Kwa maana hiyo ni kwamba tumechuja walipa kodi wetu kuona yupi alifanya vizuri zaidi katika maeneo mbalimbali, na tumeangalia categories mbalimbali na kwa vigezo tofauti tofauti, na tukawachuja hatimaye kupata hao vinara katika makundi. Na vigezo vyetu vilikuwa kama ifuatavyo. Cha kwanza, mlipa kodi mwenye rekodi nzuri katika utunzaji wa kumbukumbu za kodi, ikiwemo risiti, lakini pia kutunza kumbukumbu za matumizi yake na gharama za uendeshaji ambazo hatimaye itasaidia ukokotoaji wa kodi sahihi. Lakini cha pili, ulipaji kodi kwa hiari na kwa wakati. Ikifika tarehe ya kulipa, mlipa kodi alilipa kwa wakati na kwa hiari bila kufatwa fatwa, huyu naye na kigezo kinamtambua. Kigezo cha tatu ni matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki za EFD au kwa sasa hivi VFD. Kwa hiyo hicho kigezo cha tatu. Kigezo cha nne ni kulipa kiasi kikubwa cha kodi. Maana haishi tu kwenye kutunza kumbukumbu au kufanya nini, lakini ukilipa kodi kubwa zaidi katika kipindi husika katika eneo lako, unakuwa unaingia kwenye hilo kundi la walipaji kodi bora. Lakini cha mwisho, kutoa ushirikiano mzuri kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania pindi inapohitajika. Kwa nini? Kwa maana ya kwamba pale tunapokuandikia barua au kuuliza maswali fulani au tukupa wito, unajitokeza unakuja, hakika inaonekana ushirikiano mkubwa sana. Tukitoa hoja unaijibu kwa wakati ili tuweze kuendelea na shughuli zetu na uweze kwenda shughuli zako. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba unaitoa ushirikiano kwa kiasi hicho, hakika naye anaingia kwenye kundi la walipa kodi bora. Kwa hiyo haitoshelezi tu kulipa kodi, bali ukifuata hayo yote unakuwa ni mlipa kodi bora. Kwa hiyo kulipa kodi ni kitu kimoja, kulipa kwa wakati ni kitu kingine, lakini pia kutoa ushirikiano ni jambo la msingi sana. Na huenda watu wanajiuliza, tunapataje washindi hao? Tunawapata kutoka katika makundi mbalimbali. Kuna makundi ya wazalishaji, wafanyabiashara wa kawaida, wa rejareja, na ikiwa pia makundi ya waagizaji wa bidhaa kutoka ng'ambo, wauzaji wa bidhaa kwenda nje, lakini pia kuna wale ambao wanafanya shughuli mbalimbali zinazosaidia katika utoaji wa katika usimamizi wa biashara, kwa mfano wasafirishaji au clearing and forwarding agents kwa maana nyingine. Kwa hiyo watengenezaji wa bidhaa, kwa mfano wazalishaji wa bidhaa viwanda, wote hao wana makundi yao. Lakini kwa ujumla tunaangalia pia wanatoka mikoa gani, wilaya gani, ili asiachwe mtu hata mmoja kwa kutokana na mahali anakotoka au kundi lake. Inawezekana mtu mdogo sana tu, lakini analipa kodi, anafuata vigezo vitano vyote kikamilifu, lakini yuko wilayani huko, hatuwezi kumwacha. Kwa hiyo vigezo vyetu vimezingatia ulipaji wa kodi kwa nchi nzima kwa kufuata hivyo vigezo vitano. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kipindi hiki ili kuweza kuwapa motisha ya kufanya vizuri kwa awamu ijayo, ili hata yule ambaye hayupo katika tuzo hizi kwa sasa hivi aweze kupata moyo na kujiona nini wamefanya hao walioshinda zaidi, ili na mimi niweze kufanya, niweze kuwemo kwenye orodha ya mwakani. Kwa hiyo tunachofanya hii kama kuwatia moyo wale ambao wamefanya vizuri, lakini pia kuwahamasisha wale ambao hawajafanya vizuri waweze kutekeleza majukumu yao vizuri zaidi kwa kufuata misingi ambayo tumeiweka ili waweze kuchomoza kwenye tuzo zijazo. Kwa wananchi, na wasihi sana wananchi na wasa walipa kodi waendelee kulipa kodi zao vizuri Na kwa wakati. Na kwa kuwa tumeanza kipindi kingine cha nusu mwaka, na wasihi sana walipe kodi zao kwa wakati. Na kwa tumeanza mwaka mpya wa kalenda, wale ambao wanaistahili kukadiriwa kodi waje wakadiriwe na walipe kwa wakati, wasubiri mwezi wa tatu ambako ndio mwisho wa kukadiriwa na kulipa kodi ya awamu ya kwanza ya mwaka wa kalenda, wakapata shida, waje kwa wakati. Na bahati nzuri sana tumewarahisishia sasa hivi, mifumo inawezesha kufanya mambo mengi na control number zinapatikana popote pale.